Dalila sio mtu. Dalila ni shetani mkubwa. Yaani afai hata ulimwenguni kuonekana. Yaani afai hata ulimwenguni kuonekana. Dalila sio mtu na wala sio mwanamke. Na nimevumilia mengi sana kwa Dalila.
Kwa Husna sasa hivi ndo faraja kwenye moyo wako.
Kabisa kabisa kabisa. Husna ndo kipenzi changu. Ndo faraja yangu. Ndo usingizi wangu.
Sasa leo tumerudi na nilipigiwa simu na ndugu yetu hapa Zungu, na tunamfahamu kama ni mume mtarajiwa wa Dalila au Husna, na cha kushangaza ni kwamba akaniambia kuna mtafaruko kidogo kati ya yeye na Dalila, yani kuna mambo ambayo yametokea. Nikajiuliza kitu gani kime happen, yani kitu gani ambacho kimetokea. Akanambia bwana, wamegombana, wamerushiana vitu, wamepigana, kwa hiyo kidogo hali sio shwari. Nikajiuliza kuna nini tena, kama ni ugomvi mpaka unarushiana kitu, ina maana ni ugomvi mkubwa sana. Na cha ajabu ni kwamba Zungu ameumia, na jinsi unavyomuona kaumia kwa kiasi kikubwa na amepata kidonda, na hapo ulipoona hapo ni kwamba atatuelezea vitu vingi ye mwenyewe, nisieleze vitu vingi sana kwa sababu mwenyewe tunaye hapa, na ugomvi ulitokeaje na sababu ya ugomvi ilikuwa ni nini, atatuambia kilichojiri. Na tulitegemea mazuri sana kutoka kwa dada yetu Dalila, lakini tunashangaa haya mambo ambayo yanaendelea kutokea katika maisha yake. Mambo vipi?
Safi safi.
Pole kwanza.
Asante.
Sasa tungependa kufahamu, uliponipigia simu kuniambia bwana kilichoendelea, na tulikuwa tunawasiliana vizuri, na ukawa unaniambia kabisa bwana mambo ni shwari na ndoa itakuwepo na tutafanya yote na watu wataona, kwa sababu Dalila mambo aliyopitia, na wewe ndio kuwa ni faraja kwake. Lakini sasa ugomvi huu unatokea na sasa hivi hamuko pamoja, mko tofauti. Ni nini? Na umeniita kwako na sio kwa Dalila tena.
Kwa kifupi ni mambo mengi sana. Ni mambo mengi mengi mengi, hata tukisema tuanze kuhadisia tunaona kama hatutayamaliza. Ila tu kwa kifupi ni mambo tu ya kimapenzi, niseme kama mwenzangu alikuwa kazidi wivu, yani kama ana wivu sana. Yaani ana vitu anavyofanya vipo tofauti. Labda kwa kifupi niseme tu kwamba mimi na Dalila leo hatupo katika mahusiano tena. Na pia yani labda nikisema naweza kuhadisia sasa tukafika mbali. Yani kwa kifupi labda Dalila anakuwa ana wivu sana. Yaani wivu sana mpaka kupitiliza. Anaita wivu hadi kwenye masuala ya kazi. Kwa mimi ndo nimeshindwa. Nimeshindwa kusema kweli. Mambo yote mpaka unavyoniona hivi ni changamoto ambazo naweza kukutana nazo kwa Dalila. Ndio maana nikasema yasiwe mengi, nikaamua tu kuachana naye.
Wanasema ukiona kwenye mapenzi mwenzako anakuonea wivu, basi ujue kuna upendo wa dhati. Sasa hiweje kwako umeona ni wivu umekuwa umepitiliza na kwako imeleta ghasia katika maisha yako, katika maisha yenu kubadilika?
Yaani wivu wake hata kama ndo katika mapenzi, wivu upo sawa, sikatai. Ila sana kama umepitiliza. Yaani sasa wivu unakuwa unakuja unaleta kalaa. Na ndio maana mimi mwenyewe nimesema nimeshindwa. Maana wivu upo, ila sasa vitu vingine vinakuwa visipitilize wivu. Hata kwenye kazi, yani kwa kifupi labda apendi mimi akiona mtu ofisini kwangu labda mwanamke kaja hata kusalimia tu, labda anapita anaulizia kitu, yeye vitu hivyo apendi, lazima kirudi nyumbani kugombana, mambo kibao lazima atokee, labda kivyo.
Yaani ina maana alikuwa anakuja mpaka kazini kwako, ndipo analeta labda akiona labda mwanamke unaongea naye, ina maana ndo analeta wivu. Ina maana akikuta na mwanamke tu na sio mwanaume.
Ndio anakuja kazini kwangu sometimes hata tukiwa tunatembea mimi na yeye. Yaani mdada ambaye anakuja kunikutana naye mpaka vurugu likaanza. Yaani ni kama mtu ambaye tulisoma naye muda sana. Sasa kwa ukishakutana na mtu ambaye msoma naye muda sana, kwa kwenye kukutana lazima muanze kusalimiana, kumbushana za siku zilizopita nyuma. Sasa ndio tukuja kunikuta hapo, lazima ikatokea vurugu, kaja akamkunja yule mtu, yani ka vurugu purukushani tu ofisini pale, mpaka kuja kumuelekeza. Nilitumia muda mwingi sana. Muda mwingi sana.
Na hapa leo hii usije kuona nipo hivyo kwa nini? Hiki bwana ni inflampeni. Ndio imenipiga hapa vurugu hizi zake. Imenipiga hapa flampeni mpaka sasa hivi nipo mpaka leo hii hapo unavyoniona. Nina siku ya 4 hapa. Sijaenda kazini.
Na mkono ni nini?
Zote ni vurugu zake yeye bwana.
Sasa wanasema mwanaume ndo anakuwa kidogo shujaa, shupavu. Yeye kidogo anakuwa na wewe ndo labda vurugu hiyo ungekuwa labda una control, lakini wewe ndo umeumia. Hatujajua Dalila liko vipi, lakini nitaenda kwa Dalila tujue kinachoendelea kwa upande wake. Tatizo ni nini? Unapigwa mpaka unaumia hivyo? Na huyo mdada ambaye ulikutana naye,
Labda nitaka niseme tu Dalila, kwa kusema kweli, mimi ninavyofikiri sio mwanamke wa kirahisi rahisi. Na wala sio mwanamke unafikiri labda mwanamke. Yule mwanamke ana nguvu sana. Ana nguvu na sijui anachotumia ni nini. Anasema alinizidi mpaka kuja kutokea changamoto hizi. Mpaka leo nipo hapa, nipo hoi kama ulivyonikuta.
kwa damu hizo au kwa staili hiyo ulioumia, huenda ni frampen kweli au kuna kingine ambacho kimetokea, na au kwa sababu labda ya ngozi ni laini, frampen imeingia kwa kiasi kikubwa.
Yeye nipiga front nape imeingia. Imeingia katika kiasi kikubwa. Alafu tena katika zile purukushani za kusukumizana nikajikuta na mkono na nikaja nikaanguka. Nikafikia mkono, imekuwa hali kama hii.
Ya, tatizo lilipotokea hospitali, unapotokea ugomvi kama huo lazima kuwepo na vitu vingi. Wanakuambia labda umepita polisi, ugomvi ulikuwaje, kwa nini umeumia hivi, na matibabu yalikuwaje, yani matibabu yako.
Kwa kifupi nilienda hospitali na nikatibiwa. Hapa kichwani zimepita nyuzi 12. Na mkono kwenye kuteguka, madaktari niambia mko tusikilizie kwanza ndani ya siku hizi, afu kirudi hospitali kwenda kuangalia kwenye kidonda hapo watajua kunafanyaje.
Kwenda polisi
Polisi nilienda kwa Pepsi.
ilikuwaje sasa baada ya kukata? Maana mtuhumiwa lazima akamatwe. Sasa ilikuwaje kwa upande huo wa Dalila?
Mimi kwenye swala la kuhusu kukamatwa,
Au ulisemaje polisi?
hapana, sijataka kwenda kuripoti polisi. Shida yangu tu tuachane kiamani, kila mtu anafanya mambo yake.
Au bado unampenda Dalila?
Hapana, hapana kwa kweli kwa hilo. Yaani Dalila hata nimuone hapo sasa hivi anang'atwa na nyoka, mimi nitamuwahi nyoka, nitamtetea nyoka kuliko yeye.
Hivi ndo Zungu yule ambaye tulikuwa namsikia na tulimshuhudia kwamba anaeleza kwamba atakuwa ni faraja na atampa furaha pia kwa kiasi kikubwa Dalila, kitu ambacho kinajiri. Huenda labda kuna nyuma ya hiki kitu ambacho kimetokea.
Yaani kwa kusema kweli, Dalila sio mtu. Dalila ni shetani mkubwa. Yaani afai hata ulimwenguni kuonekana. Yaani afai hata ulimwenguni kuonekana. Dalila sio mtu na wala sio mwanamke. Na nimevumilia mengi sana kwa Dalila. Nimevumilia mengi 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 sana kwa Dalila. Ila kwa sasa hivi sitomhitaji tena hata kumuona. Hata leo hii nikija kusikia msiba wake mimi nitakuwa wa kwanza kutoa mchango. Ili mradi tusimuone duniani.
Sasa ina maana kuna vitu ambavyo vingi amekufanyia hapo nyuma. Wakati tunaongea tunafanya interview ile, anakutambulisha Dalila, anakutambulisha kwamba wewe ndo mwanaume ambaye upo naye. Kulikuwa kunatokea nini labda pale, kuna vitu labda ulikuwa unatuficha labda nyuma vilikuwa vinatokea, na ni vitu aina gani? Yaani mlikuwa mnatokea vitu aina gani?
Sitaki kusema uongo, mara kwanza Dalila tuko tunapendana sana sana. Mpaka mimi mwenyewe nikaamua kutangaza ndoa. Ila sijui ni shetani gani ambayo limemkuta au limenikuta mpaka kufanya vitu kama vile. Ila Dalila sio mtu. Yaani sio mtu sana. Sio, yani sio mwanamke wa kuoa. Na hapa nilipo hata kama akipita hapo nataka badilisha njia. Yaani sio, ni shetani mkubwa sana.
Ni hatari sana kwa vitu ambavyo vinaendelea. Sasa Zungu, Dalila akitokea kukuomba msamaha, mambo yaishe, kwa sababu mlipanga mambo makubwa sana, itakuwaje?
Kwa kifupi kama nilivyoongea, hata aje hapo Siwezi kumsamehe. Kama nilivyokuambia, yani hata akipita nyoka, yani yeye na nyoka, nitamthamini nyoka kuliko yeye. Kwa kifupi labda nikwambia hivyo. Yani nitamthamini nyoka kuliko yeye mwenyewe. Yani sio mtu wa kawaida Dalila. Na sana sijui ana mapepo gani.
Unahisi ni pepo?
Kabisa hakuna kitu kingine. Inaweza kuwa ni pepo tu lile ambalo linamchanganya mpaka kuwa vile.
Tunataka tufahamu pia, unahisi sababu ya yote hayo ni nini? Ugomvi inaweza kawa ni kitu cha kawaida kwenye mambo ya mahusiano yanatokea, lakini sababu kubwa unahisi ni nini kwa upande wako? Labda unahisi kakudharau, labda kufanya labda kama mtoto kwake,
Kwa cha kwanza anadharau. Afu na kifupi anavyotaka yeye, unatakiwa umfuate. Yaani anakufanya mtu kama mtoto yani. Yaani kitu chochote anachokitaka wewe ukifanya kwa wakati. Hata kama ukiwa una mambo mengine ya kiofisi, yeye anataka mambo yake tu yafanye kwa wakati. Sometimes mtu unakopo upo ofisini, kwa inabidi eti uache ofisi umfanyishie, ufuate anavyotaka yeye. Kwa kwangu mimi nimeona sio sawa. Kwa kingine iko. Nimeona sio sawa. Na ukijumlisha na hivi ambavyo vilivyotokea, kwa bora tu kila mtu afanye mambo yake kwa sasa hivi. Dalila kwa kusema kweli, Dalila anajisikia sana. Yaani Dalila ana wivu sana. Na nadhani sijui, yani sijui labda hizo mali zake alizokuwa nazo ndio maana anakuwa anafanya vitu kama hivyo, au sijui labda alivyokuwa Oman huko ndio maisha ya kule ndio amemchanganya mpaka kwa hivi. Yani Dalila anaongea sana. Yani Dalila yani anaongea mambo mengi mengi mengi, yani kujisema kama mdomo wake kama chemba ambayo iliyozibuliwa sasa hizi.
au ina maana kwa sababu labda anajua vitu vingi kuliko wewe na kipato pia.
Mimi naona kama hapo hapo kwenye kipato. Kwenye kipato kidogo. Kwa naona labda mimi kipato changu kipo chini afu ipo juu, ndio maana nakupo ipo juu sana kushinda hata anaona ipo juu sana kushinda hata, ndio maana anafanya vitu anavyovitaka yeye.
Haya, unatuambia nini labda kwenye mahusiano, ina maana ya ambayo labda watu wanaishi kwa kipato tofauti, mwanamke akawa na kipato kikubwa na mwanaume ni kipato kidogo, ina maana ndoa zao zinakuwaga ni utata kama hivi hivi?
Sijajua kwa wenzangu wanaoishi, ila kwangu mimi katika mahusiano yangu mimi alikuwa ni utata sana na Dalila. Alikuwa ni utata sana kwa sababu ya kipato chake alichokuwa nacho. Sijajua kwa wenzangu kama ni hivyo hivyo au ni mimi, sijajua.
Lakini ulikuwa labda ukihitaji kitu fulani kwa Dalila unapata chochote kile,
Kitu kwa Dalila kukipata ni kwa mtihani. Yaani paka kutumia akili nyingi kama mtoto wa kiume. Kutumia akili nyingi sana ndio unaweza kupata kitu chake.
ingawa na pesa, lakini kupata pia kitu chake ni kigumu.
Ni kigumu sana sana kukipata kitu chake, paka utumie akili nyingi za kujiongeza ndio unaweza kupata kitu chake.
Ina maana kweli ulimkosea au kumkosea?
Sijawahi kumkosea Dalila, na hata kama nikimkosea ni makosa tu madogo madogo ambayo yanamalizika ya kawaida tu. Ila yeye, I say Mungu amsaidie huko alipokuwepo. Maana Dalila, yani sijui hata nizungumzaje.
Anakusikia sasa hivi labda na akaona hii lazima na mimi atanipigia, ingawa nilimpigia simu nikamwambia kinini kimetokea, kwa sababu mume wako mtarajiwa amenipigia simu, amenieleza vitu ambavyo vimetokea, kuna sababu gani? Hakunieleza vizuri, lakini nikasema ngoja kwanza nije kwanza nikuone mgonjwa. Unamwambia nini sasa hivi?
Mimi na kikubwa cha kumwambia watu hawaishi hivyo. Badilika.
Na wanawake waishi.
Na wanawake hawaishi hivyo. Usitaki kuishi kama umezaliwa mwenyewe duniani. Badilika, wewe ni mtoto wa kike, badilika. Na sijui wataka familia yako kama imekulea design kama hiyo. Sidhani. Ila mimi kikubwa sana kwamba badilika. Watu hawaishi hivyo katika mahusiano.
Sasa uliweza kuvumilia yale yote ambayo yamemtokea Dalila na ukaamua kukaa naye na kuwa faraja kwake, misukosuko yote aliyopitia kule Oman na kuolewa na wanaume karibia 7, kuachika huko, na wewe ni mwanaume wa 8, ukasema unavumilia yote na utakuwa naye kawaida. Lakini kwa nini umeshindwa kuvumilia hili tatizo?
Na nilijua la Mimi labda nilijua labda wanaume ndo na matatizo, sio Dalila, ila leo hii nimejua Dalila ndo mwenye matatizo, ila sio sisi wanaume. Dalila ndo mwenye matatizo na matatizo makubwa sana, na ndo maana akashindwa hata kudumu na hizo ndoa zake zilizopita nyuma.
Haya, unalipi labda kuambia watu ambao wanatusikiliza sasa hivi na wanatutazama na walipendezwa na kile kitu ambacho mnyie mnaenda kukifanya, yani mnaenda kukifanya, na lakini mlikuwa mmekosea mambo ya kimungwe, mlianza kuishi pamoja kabla ya kufunga ndoa.
Naambia watu, kabla ya kuishi na mtu kwanza inabidi umchunguze tabia zake. Sio tu uchukue moja kwa moja mmekutana barabarani uanze kunini naye, hiyo sio itakuja kukuta kama kichwani kuta mimi. Kwa hiyo tuanze kwanza kuchunguzana, tujue tabia zetu kutoka tunapokaa mpaka kwenye familia zetu, ndio tuwe tuishi na watu.
Zungu unaonekana mpole sana, hata kwenye kujieleza ni mpole sana. Yaani unaonekana kabisa una jazba, yani unaumia, yani hata kuongea kile kitu ambacho kipo lili na kufunguka kwenye vitu ambavyo vinatokea inakuwa ni mtihani kwako.
Mimi kama unavyoniona, mimi ni mpole, tena ni mpole sana sana, na ndo maisha yangu yalivyo hivyo. Yaani kama unavyonijua mimi ni mpole sana, na ndio maana hata vitu vingine nakuwa nashindwa hata jinsi ya kuviongea.
Haya, hakitokea sasa hivi labda mtu anaona kabisa manyanyaso ambayo yanatokea kwako, na ni mwanaume unahitaji kuwa na mpenzi au kuwa na mahusiano, kuwa na mke, akatokea labda kukuhurumia Zungu, utakuwa tayari labda,
Katika maisha. Nikiwa kama mwanaume lazima vitu kama hivyo viwepo. Kwa mimi siwezi kukaa mwenyewe, siwezi kuishi mwenyewe. Ili aliyakuwa mimi ni mwanaume lijali. Kwa lazima mbele hata akija kutokea mtu mwingine niko tayari nitaishi naye.
lakini sio Dalila tena.
Sio Dalila tena kabisa.
Haya, nikichukua jukumu la kumleta Dalila kwako nyumbani kwako hapa, kwa sababu sasa hivi mmetengana, utatupokea kwa moyo mmoja?
Sikufichi. Iko kitu usije kujaribu. Maka utakuja kunichukia hata mimi mwenyewe. Maka nitakuunganisha wewe na Dalila mkawa kama kundi moja. Ninavyomchukia yule mwanamke, usije kujaribu hata siku moja kumleta katika himaya hii.
Wanasema samehe 7 mara 70. Ndio tunaishi kwenye imani hiyo, samehe 7 mara 70. Kwa upande wako lakini hutaki kabisa kusamehe. Ni kwa nini? Na Mungu anasema samehe 7 mara 70.
Kama kusamehe saba, nishasamehe sana. Mimi na Dalila nishamsamehe sana. Nikanaishi naye. Ila kwa sasa hivi kwa vitu vyote vilivyotokea, afu na mwana mtu bado arekebishiki. Hapana. Sio kweli. Siwezi kabisa kurudiana na Dalila. Siwezi kabisa kurudiana na Dalila, simtaki hata kumsikia katika masikio yangu.
Haya, kurudiana na kuwa kuishi kama mke na mume hautaki, lakini ukamsamehe tu na akawa kama ni rafiki tu, ukawa unamjulia hali, mnasaidiana kwa shida na lapi, yani kama rafiki tu wa kawaida, bwana na shida ya chakula labda 5,000, ukampa hela mboga nini, mambo kama hayo yakaenda kama rafiki, ukamtumia vocha, yani kama rafiki. Upo tayari pia na hiyo?
Yaani kama siwezi hata kumsikia katika sauti yangu, nawezaje kumkubali ikawa kama rafiki yangu? Yaani simtaki hata kumsikia kabisa ile, hata nikisikia kimvuli chake kimepita hapa dirishani. Sipo tayari kukisikia, yaani sipo tayari kabisa kuwa na Dalila. Nasema kutoka moyoni, sipo tayari kuwa na Dalila. Kuanzia sasa hivi mimi na Dalila basi.
Haya, mimi nijua umenitia heri bwana, na tuongee hili labda Dalila kusamehe kwa kitu ambacho kimetokea, lakini bado inaonekana hauwezi, kumbe umenitia kwa shari kwamba hutaki kumsamehe.
Kabisa kabisa, sitaki hata kumsikia. Sitaki hata kumsikia Dalila. Afanye mambo yake na mimi nifanye mambo yangu.
Umetumia shilingi ngapi hapa kujitibu?
Kwenye kujitibu Kwa bahati nzuri nilikuwa nina bima kubwa ndio nimetumia kwenda kutibiwa. Kwa mambo yote najua kwenye bima huko. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Haya, najua watu watakuwa wanajiuliza vitu vingi sana kutokana na huu msukosuko ambao umeendelea kutokea, na mimi sikutegemea na sikutarajia, na tulikuwa tunatarajia kabisa bwana tuone ndoa, na hakika ilikuwa ni siku ya tabasamu sana kwa watu ambao wanamfahamu Dalila na misukosuko ambayo imetokea kwenye maisha yake huko Oman mpaka sasa hivi yuko hapa. Lakini kilichotokea ni kwamba ni hiki kwamba Zungu ndo alikuwa ni mwanaume wa faraja ambaye amejitokeza kwa muda mfupi sana, lakini sasa hivi Zungu huyu huyu anatuambia hawezi tena kuendelea na Dalila kutokana na maumivu ambayo ameyapitia na maisha ambayo amepitia, na mengi hajaamua kuongea kwa sababu sio muongeaji. Huenda kuna vitu ambavyo nyuma vimetokea vingi sana, ataniambia mimi vitu hivi, au Dalila pia atatuambia, na huenda labda Dalila kwa upande wake hatajitetea. Huenda bwana Zungu ndo ana makosa kwa sababu ni mwanaume, lakini mtu mpaka ameumia hivi, sikutegemea ese, nimevunjika moyo sana kwa sababu watu tulitegemea kula wali, kula ubwabwa. Lakini leo imekuwa mambo ni mtihani kabisa.
Hata kama ananisikia Dalila, mimi najua tu kama ananisikia lazima atanipigia simu. Na akinipigia simu siwezi kupokea simu yake. Ila Dalila, hata kama unanisikia, badilika, binadamu hawaishi hivyo. Badilika, binadamu hawaishi hivyo. Na hayo sio maisha ya kuishi.
Haya, nadhani tumemsikiliza kwa makini sana ndugu yetu Zungu, na mimi namwambia pole pia kwa vitu ambavyo umepitia, misukosuko ambayo umeendelea kupitia, na umeamua mwenyewe kwamba hautaendelea kwenye mahusiano na Dalila. Lakini kwenye mahusiano bwana, kama wanasema usishauri mahusiano au usishauri mke na mume, kwa sababu unaweza ukashauri hivi ikatokea hivi, ukashauri hiki kikatokea hiki, utakashangaa Zungu tena amerudi tena kwa Dalila. Ni mapenzi bwana na nguvu. Lakini wewe ambaye umetufuatilia mwanzo mpaka mwisho na huja subscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa. Kuna matukio mengi ambayo ya kusikitisha na kushangaza. Hii Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho.